Musalia kumbavu mbili hii, kumbavu mbili hii ilikuwa inatuambia ukiwa juu ya gari eti sasa tutapewa 30%. 30% itakuwa yetu. Wakichagua polisi tunachagua polisi. Mumechagua mama yenyu. Mpaka saa hii my friend, Mluhya hana nafasi katika serikali ya William Ruto. Ofisi yenye Musalia anashikilia ni ofisi ya kufa. Nataka kusema ni hii. On Sunday tutakuwa tunaenda kufanya kusherekea tu maneno ya maandamano kuanza, lakini kirasmi baba atatangaza. Na mimi nataka kuambia kukufa ni one day, kuzaliwa ni one day, lakini afadhali ukufe lakini uache mtoto wako akiwa sawa, sio kwa maisha ya William Ruto. Kama William Ruto anaweza konda, wewe unaweza fanya nini na uwezi kula? Na William Ruto anakula kila siku, lakini anakonda kila siku. Anapikiwa chakula ile iko na bei sana pale State House. Lakini imagine mpaka saa hii ameparara na anakula chakula mzuri. Na wewe je? Sasa baba akisema twende maandamano, tafadhali twende hii maandamano. Tuhakikishe kuwa ile conman leo nimemuona kule Machakos akidanganya Wakamba ati next week ati unga itashuka. Yani mimi nashindwa. Yani Ruto aliona tu Wakamba ndio wajinga Kenya. Ai! Sasa saa hii ametoka kwa Wakikuyu ameenda kudanganya Wakamba. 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 Wakamba mnanisikia? Wacha niwaambie. Ruto ni conman mkubwa sana. Akipanda juu ya gari anajifanyanga vile anasema maneno mazuri ili wewe usikie, lakini hakuna kitu ya maana amesema. Sasa ameenda Machakos kuambia ati unga, baadaye wahakikishie vile mvua itanyesha huko saa hii, at least wajaribu vile watapanda, anawaambia ati unga itashuka next week. Hiyo si ni ndoto bwana ya mchana. Mimi kitu nataka kuambia Wakamba bwana, mwache ukumbavu. Mna maandamano muende. Unajua saa hii hatuchezi na mtu, hao Wakamba wanatuenjoyingi. Wajue hivyo, tunawaonea 18, Kalonzo ifike 2027. Museme ati mnataka ati muungwe mkono. Mtatuambia mlienda wapi maandamano? Hiyo ni ya kwanza. Mtatuambia mlienda maandamano wapi? Juu hatuwezi kwenda maandamano alafu nyinyi mmekaa huko, alafu nimeona ule mama ule anaitwa Wavinya. Wavinya ndio wa kwanza kusema ati maandamano hakuna Machakos. Mimi nataka kuambia huyo mama, hata wewe hapo wewe uliwekwa tu na Kalonzo. Tukiamua kukutoa hapo tutakutoa. But in fact huyo mama is a nobody in politics of this country. Anajifanya eti yeye ati Wakamba wataenda maandamano na sisi hatutaweka Kalonzo kwa kiti. Simple and clear. Kalonzo sana tuhitaji sisi. Na sisi saa hii baba kikalia hii, kwani baba atataka kitu ingine? Hakuna. So Kalonzo acheze smart, aambie watu wake waende maandamano. Kama hawataki watakula ng'oo. Hakuna, hakuna. Kitu ingine nataka kusema. Kuna msichana alikuwa anafanya NYS. Ni Muluya. Alivutwa kazi na William Ruto. Na simu tu. Na kuna wakumbavu wawili, two stupid western leaders, two of them. That is Moses Wetangula and Musalia Mudavadi wa koti kubwa. Yani imagine, na hii akili yote nasikianga wako nayo. Yani Ruto aliwashika akawacombine wakiwa wawili, akawashinda akili. Baada ya kwenda kutetea watu wao, wako hapo na matumbo zao. Ndio mimi nataka kuambia Waluhya, wachaneni na Wetangula na wachaneni na huyu mtu mwingine wa koti kubwa. Jamaa wa kupigwa na bibi ananga akili. Yaani nyinyi mkiniangalia naweza pigwa na bibi na niende police station ni report. Kwani mimi nitakuwa wazimu? Suni afadhali unipige na nikanyagia hapo kwa nyumba nimeze tu, naumia lakini na meza tu. Sasa kuna mkumbavu mmoja alichukua tu gari akaenda Karen. Anaandikisha statement ya bibi. Ati bibi alimpiga. Mimi naomba huyo mwanamke angepiga paka auwe. Sababu saa hii mtu ni governor, speaker wa National Assembly. Paka saa hii imagine. Hakuna kitu wamefanya, hata kutetea tu Mluhya hata mmoja hakuna.
Alafu natuambia ati sisi kama Waluhya ati tuko na viongozi wanatuongoza huko mbele. Mimi nikipewa chance nipate Musalia Mudavadi, naweza mchapa masilapu mbaya sana, sababu ni mtu afikiri, ni mtu ana akili. Juzi waliteua wale 50 wale CSS. Imagine 50. Imagine wale watu walipelekea Musalia Mudavadi, hakuna Mluhya hata mmoja. Alafu anajifanya vile yeye anaenda Western kudanganya Waluhya eti sasa tutatembea pamoja, maendeleo itakuja. Kama huwezi protect your own, mtoto wenyu tu huwezi mprotect. My friend, unaweza protect nani? Kwa ofisi yake hata wakufagia hakuna Mluhya, hakuna. Alafu nakuja hapa hapa amezungukiwa tu na, niliona mama mwingine kutoka Mombasa, Mkikuyu mmoja na Mkalenjin. Yani stupid. Musalia Mudavadi, you are very stupid. Acha nisikutusi matusi mbaya. Mjamaa bwana, yani mimi tu ndio nitakomboa Waluhya na nimeanza. Mimi nataka kuambia Waluhya, mimi tu ndio ndasimama kwa hii nafasi, sababu sisi hatutakubali watu wetu wanyanyasike. Watu wetu wanafanya kwa serikali, lakini hawana mtu wa kuwatetea hata mmoja. Mimi kama kijana, mimi ninataka kuambia wale watu wanafanya kazi kwa serikali, msikuwe ati mmefinywa alafu mmenyamaza tu. Come out, speak. Ule mama pia yeye akuje nje aongee, kwani yani simu inaweza vuta mtu. Tunapiga simu alafu mtu anatolewa kwa ofisi. Bwana, mimi nataka kuambia Ruto na Gachagua, hii Kenya si ya mama yenyu bwana. Hamwezi kuwa ati nyinyi kabila mbili, two tribe, ati ndio sasa hao ndio wanaongoza hii Kenya. Juzi jana walichagua nini wa polisi ni Musapere, my friend, Musapere mkubwa yake ni Musa, kutoka Mount Kenya bado. Ai bwana, alafu wa interior bado anatoka Mount Kenya. Alafu Musalia kumbavu mbili hii, kumbavu mbili hii ilikuwa inatuambia ukiwa juu ya gari eti sasa tutapewa 30%. 30% itakuwa yetu. Wakichagua polisi tunachagua polisi. Mumechagua mama yenyu. Mpaka saa hii my friend, Mluhya hana nafasi katika serikali ya William Ruto. Ofisi yenye Musalia anashikilia ni ofisi ya kufagia, haina mamlaka yoyote, haiwezi hata ambia mende isonge, hakuna kitu. Alafu anakuja kutuambia eti ako kwa serikali. Kama ako kwa serikali, kwa nini alikubali yule mama avutwe kazi? You know, let's be sober. Wetangula. Nasikianga tu ati Wetangula ni lawyer, sijui Wetangula ni nini. Lakini yani nyinyi mnakaa aje? Gachagua, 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 mtu hakuenda shule. Mtu hakuenda shule. Standard 2 drop out kama Okanga. Ati ameshindwa, ameshinda Musalia Mudavadi akili na Wetangula akili. Yani lawyer versus economist wameshindwa na mtu wa standard 2 drop out Gachagua. Ai bwana, mimi acha niwaambie ukweli. Mimi ndaanza kushughulikia Waluhya. Nikipata Mluhya kwa ofisi na muongelesha Kiluhya, ananipea shida yake, mimi natatua. Na itakuwa noma noma, mbaya mbaya. Unajua hii maneno sasa, hii maneno ya kuprotect Waluhya wetu si maneno ya kupembelezana na punda kwa mteremko. Kama ni maandamano tunaweka, kama ni tear gas ipigwe paka iishe, ili watu wetu wapate haki. Ule mama anafanya NYS, mimi lazima apate haki yake. Hatuwezi kaa chini tukiumia, alafu ati tuko na stupid mbili kwa serikali, kazi yao ni kufurisha matumbo zao, makoti kukua kubwa, mwingine anaenda anapigwa na bibi, anakula tu akikaa, alafu watu wetu tunaendelea kuumia. Mimi kama Mluhya nasikia uchungu sana. Ni aje sisi tuvutwe kazi hivyo kimandazi, alafu tuko na stupid mbili hapo. Haki ya Mungu, ningepatana na Wetangula na Musalia Mudavadi, ningewarepu hao watu. Ningewarepu. Stupid. Hatuwezi nyanyasika kiasi hiyo, alafu mko kwa serikali. Serikali ya mama zenyu, stupid nyinyi. Tusipatane na Wetangula.
Haya.